Hassan Mbilili ni mlezi wa taasisi ya Simba Jamii, amebainisha mikakati yao hiyo ili kuwasaidia wachezaji wa klabu yao kujiwekea vitega uchumi ambavyo vitawasaidia kuendesha maisha yao pindi watakapostaafu kucheza mpira wa ushindani.
Tunawekea mpango mkakati wa kuwapa elimu ya ujasiriamali. Tumekuwa zaidi ya mara moja tunatoa katika madarasa yetu mbalimbali ya washabiki na wanachama wa klabu ya Simba. Tumekuwa tunawapa masuala mbalimbali ya elimu ya kuendesha biashara ndogo ndogo. Sasa tunaamini wachezaji wetu tutakapopata nafasi ya kutoka klabuni ya kulinki nao, tutahakikisha tunatengeneza mpango mkakati wa ujasiriamali. Tunao wataalamu wazuri ambao wamebobea katika masuala ya ujasiriamali. Tunaamini kwa umoja wao na kwa ushirikiano wa klabu ya Simba na sisi wenye Simba Jamii, basi kila jambo litakaa sawa sawa.
Mbilili amesema pamoja na mikakati hiyo ana mpango wa kuzunguka katika mikoa ya Tanzania kutoa elimu kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya soka ya Simba juu ya umuhimu wa kumiliki kadi za mashabiki, ambapo michango itakayopatikana kupitia kadi hizo itaisaidia klabu hiyo kiuchumi.
Mkakati wa kwanza ambao tumeupanga, tunataka tuhakikishe ndani ya wiki hii inayoanza kuweza kukutana na uongozi wa klabu ya Simba. Watakapotoa release kwamba twende na utaratibu mwingine wowote, basi inshallah tutaanza kuwasiliana na wadau mbalimbali ambao wataweza kutusapoti ili kufika kila mkoa pamoja na ushirikiano wa watu wa benki ya Equity.
Wakati huo huo, kaimu katibu mkuu wa Simba Jamii Manase Chipite ameliomba shirikisho la soka nchini TFF kupitia bodi ya ligi kuendelea na msimu wa 2019 na 20 wa ligi kuu ya soka Tanzania bara uliosimama mara baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuagiza kusimama kwa ligi zote kutokana na hofu ya janga la corona, ambapo wadau mbalimbali wamekuwa wakitaka klabu ya soka ya Simba inayoongoza ligi kupewa ubingwa.
Mungu atuepushie na ile ili ligi irudi, ili bingwa kamili apatikane uwanjani. Lakini kwa maoni ya watu tofauti tofauti wanavyotoa kwamba labda bingwa kama ligi sasa hivi ikiisha bingwa apewe Simba na mshindi wa pili apewe Azam ambaye anashiriki kwa michuano ya shirikisho. Nadhani ni mawazo ya watu.
Aidha, kaimu mwenyekiti wa taasisi hiyo ya Simba Jamii James Tindi amesema katika kipindi hiki ligi imesimama kutokana na hofu ya kusambaa kwa virusi vya korona vinavyosababisha homa ya mapafu na mafua makali. Wameamua kutoa elimu kwa jamii juu ya kujikinga na janga hilo lililoikumba dunia.
Kipindi hiki ambacho ligi imesimama, kama jina letu linavyojieleza, tumerudi kwenye jamii. Jambo kubwa tunalofanya sasa hivi ni kutoa elimu kwa namna ya kujikinga na ugonjwa wa corona. Tumekuwa tunatumia mitandao ya kijamii, peji zetu za Facebook pamoja na akaunti zetu za WhatsApp. Tumekuwa tukiwafundisha watu na kuelekeza njia sahihi za kujikinga na ugonjwa wa corona.
Vile vile ndani ya Simba Jamii kuna vitu vingi ambavyo vinafanywa na baadaye kila mtu ataona nini faida ya kuwa Simba Jamii, lakini kubwa ni kuhamasisha kila mwana Simba atambue umuhimu wake wa kuwa katika klabu ya Simba.
Taasisi hiyo ya Simba Jamii ipo katika hatua za mwisho kukamilisha taratibu za kupata usajili ndani ya klabu ya soka ya Simba, ambapo hadi hivi sasa wameshatoa misaada mbalimbali kwa jamii ikiwemo katika mikoa ya Dar es Salaam, Mbeya na Morogoro. Mbwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam.